Makofi jamani kidogo. Shukrani sana meneja wa kike ambaye umekuwa na mchango mkubwa. Huenda labda watu wasione nguvu kazi yako ambayo inafanyika, lakini kwa sisi ambao tupo kwenye Masauti Entertainment, Masauti Logistic, tunaweza kujua mchango wako mkubwa uko vipi. Wewe ni mtu ambaye unajua mziki. Kuna watu wengine wanaimbia mziki kwa sababu labda anataka tu mabwana, mwingine anaimba mziki kwa sababu ana njaa zake, labda anajua ndo njia hiyo kubwa ambayo anaweza akatoboa kupitia mziki, lakini lengo lake sio mziki, lengo lake kutafuta mabwana, wenyewe wanasema masponsor. Unaona vizuri. Lakini leo kwa mapenzi mazito kabisa, kama nilivyosema awali, tunaomba rasmi kumtambulisha msanii wa kike kutoka Masauti Entertainment, Malkia. Sisi Wazalamu tuna kauli moja tunasema mwali kanema leo. Kwa hiyo tunaomba kumtambulisha rasmi Dr. Fetty rasmi kuwa msanii ndani ya Masauti Entertainment ambaye yuko branding na official kabisa kuwa ndani ya Masauti Entertainment, na tumejiridhisha vya kutosha kwa sababu tuliweka muda na sio walikuwa wengi, lakini why Fetty? Tuliona kile ambacho Fetty anacho, tukasema twende na nani? Na Fetty. Na kwa nini labda nimesema Dr. Fetty? Msifikirie niliposema Dr. Fetty mkajua kama Dr. Kumbuka labda ana udaktari. Mimi ni Dr. Kumbuka, wote wamenipa udokta kwa sababu ya kuzungumza. Lakini nikisema Dr. Fetty ni dokta official kabisa ambaye amesoma udaktari. Sasa Rick Media usinitolee macho ukahisi labda moja kwa moja kutoka hapo utapata namba. Huwezi kupata namba kwa sababu mitandao yake ya kijamii naitazama mimi. Unaona vizuri. Wala bingo na kujua sehemu za kuteleleka za kuseleleka, unajifanya unaenda Iringa kwenda kuangalia mazingira na Mikumi, kumbe unafuata wanawake. Usitegemee hapa labda mwanamke wapo utampandia nauli 400, huwezi kumpata. Huo ni ukweli halisi ambao haupo official. Kwa hiyo kipekee kabisa naomba sasa nimkaribishe rasmi msanii wetu. Baada ya kuzungumza msanii wetu, kuna neno litaenda kutoka kwa kaka Ukoo Bwana Masantula. Tutamsikia na MC Mama Taliki kidogo. Baada ya hapo tutakaribisha maswali. Baada ya maswali tutamwambia sasa Kilanga komo na nyinyi mkakomoke huko mtakapo kwenda. Lakini kikubwa leo Kilanga Komo.
Komo.
Karibu Bwana Fetty, karibu Mari, karibu, karibu mama la mama.
Msimame.
Simama kidogo, waandishi habari wasije wakasema baba msanii wa Masauti anavaa maboksi, una shape yako. Haujaradi. Haujaradi. Wala uhitaji msaada kama Ukraine. Uko vizuri.
Kwanza napenda kutoa okay.
Keti chini, keti chini msanii wangu, usipate shida. Kuna majini yanapigwa ya anga yale. Unaweza kushangaa tu papa. Sasa hizi ninavyoongea zingine wengine wanamaliza Bagamoyo.
Okay, kwanza napenda kutoa shukurani kwa kuwepo kwenu hapa kwa sababu tusingefanikisha hili bila nyie kuwepo. Support yenu inahitajika sana. And kwa majina naitwa, majina ya NIDA naitwa Fatma Msafiri, lakini majina ya kisanii mimi naitwa Fetty. Kuna baadhi ya watu ambao wananifahamu kwa sababu nilikuwepo kwenye game, lakini nikaamua kupisha kidogo nimalizie mambo yangu ya udaktari, lakini sasa nimerudi. Nimerudi na nimerudi sio kinyonge, nimerudi ndani ya Masauti Entertainment. Lakini pia kama Dr. Kumbuka alivyosema ni kwamba mimi ni daktari, daktari wa magonjwa ya binadamu, maana madaktari wako wengi. So lakini nimeamua kuingia kwenye mziki kwa sababu naona ninaweza kuwafikia watu wengi sana kupitia entertainment. Na entertainment ambayo mimi nimeichagua ni mziki. Naamini nina kitu kikubwa sana ambacho kipo ndani yangu, ambacho kinaweza kuwasaidia watu kwenye mziki na kwenye afya pia. Kwa hiyo mimi niko kote kote. Nasema kwamba nimekuja kuwapa burudani ya afya, burudani ya akili na burudani ya moyo.
Burudani ya afya, burudani ya moyo.
Burudani ya akili na burudani ya moyo. Yaani hapa ni full package. Iko hapa. Pia napenda kuwakaribisha mashabiki zangu kutazama wimbo wangu wa Kiranga ambao umetoka rasmi leo. Uko kwenye digital platforms zote, mnaweza mkanifollow kwenye social media, natumia Fetty ya PHETTY. And Masauti
Hebu rudia tena, rudia tena hapo wakujue kama unaongea, unajua unaongea Kiswaga kidaktari. Hauongei kama vile mtu ambaye amejifunza kusoma na kile kitabu soma kwa hatua. Unaona vizuri, unaongea I'm professional Fetty.
Yes.
Daktari. Sasa usiongee kama wale hii ndio a a a a ina mkia mfupi a a a. Wewe professional bwana. Unique.
So nimesema natumia jina la Phetty. Yes. Nafurahi kuwa hapa, nafurahi kuwa Masauti Entertainment. Na kuanzia Asali na Kiranga nadhani pia mnaona tofauti ya jinsi nilivyo unique. Yaani kutofautisha Kiranga na Fetty Official Nanda, badilika badilika, na hii ndio radha ambayo Watanzania walikuwa wakisubiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kutimiza wajibu wangu kama Fetty na kama msanii wa Bongo Flava. Asanteni sana.
Makofi juu ya kusha mashindano.
Nikisema mimi ni daktari, ni daktari ambayo nimesoma miaka yangu full 5 ya udaktari na nimesomea kwa Catholic University of Health and Allied Sciences aka Bugando.
Wow.
Yes, na intern yangu nimemaliza pale Lugalo, so hata kwenye hizi nazifahamu sana.
Changanya sasa, mjichanganye.
Mpige mwandishi.
Acha. Wacha wajichanganye.
Mpige. Huyo daktari bwana naye ana volunteer bwana wewe. Huyo nesi bwana.
Asante kwa kuenda baba mkwe, lakini sidhani kama inawezekana kirahisi rahisi. Labda mimi niseme tu nikiwa kama mwanafamilia kindaki wa ndani zaidi wanyama katika Masauti Entertainment.
Sana.
Dada yetu ndo huyu, nadhani mmemuona ndugu waandishi wa habari, msanii wetu ndo kwanza msanii wa kwanza ndani ya Masauti Entertainment wa kike, na tunaamini sisi mpaka tunamweka mbele za watu kwamba ni mdada ambaye tunamuona anajua na anaweza na anafanya. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwenu mtuweze kutunyoshea mikono na kutuzamanisha, yaani kutuonyeshea vitu vingi sana kutoka kwetu sisi na kupelekea kwa wananchi ili waweze kuona kipawa chake kilivyo, kipaji chake na uwezo wake, kwa sababu nyie ndio watu wa kupeleka kila kona na tunawategemea, kwa sababu hata sisi wenyewe tulipofikia na kama alivyosema bwana mkubwa hapa msemaji, nyie wenyewe kama mlivyotusaidia sisi kwenye mchango wetu kutufikishia habari tofauti tofauti, basi na kwa dada Fetty naomba iwe hivyo hivyo ili tufikie malengo ambayo tunahitaji. Nadhani ni hayo tu.